Karibu sana mtazamaji wa TBC1 kwenye kipindi maalum kabisa hii leo tukiangazia kuelekea kusomwa kwa bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo itawasilishwa tarehe 4 ya mwezi wa 5 na waziri mwenye dhamana wizara hiyo Paul Makonda pale bungeni jijini Dodoma, ambapo matarajio ni mengi kwa sekta zote au taasisi zote na wadau wote waliopo chini ya wizara hii ambayo ni muhimu kweli kweli katika swala zima la ukuaji wa michezo, lakini pia maendeleo ya habari, sanaa, pamoja na utamaduni ambao ndio wanasema ndio uti wa mgongo. Wanasema ukiua utamaduni wa taifa basi umeua maisha ya watu, na ndivyo ambavyo wengi wanaamini hivyo. Hata hayati baba wa taifa wa Afrika Kusini Nelson Mandela aliwahi kusema ukitaka kuua utamaduni ama ukitaka kuua taifa lolote basi uua mfumo wa utamaduni, lakini pia uua mfumo wa elimu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tarehe 4 mwezi wa 5 uwasilishwaji utafanyika pale. Yako mengi ambayo yatakwenda kujadiliwa. Sasa katika kuelekea kusoma kwa bajeti hiyo, tunaizungumza tukiwa na matarajio kwamba kipi ambacho kitatokea. Naamini kabisa popote pale ulipo, kama we ni mdau wa sekta hii ama wizara hii, utakuwa na mengi ambayo unayatarajia kwenda kufanyika siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2026. Na katika kulizungumzia hilo hapa studio sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi wa mambo mbalimbali. Kwa mkono wangu wa kushoto niko na Dr. Egbert Mkoko, yeye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Egbert, karibu sana.
Shukrani sana.
Lakini pia mkono wangu wa kulia niko naye Geoffrey Mwamnyanyi, yeye ni mchambuzi wa masuala ya michezo, lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya michezo, sport science, tukizungumza kuhusiana na hili kwa kina sana. Nini matarajio yao kuelekea katika usomwaji ama uwasilishwaji wa bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo itakayosomwa tarehe 4 ya mwezi huu wa 5? Jamani, karibuni sana.
Shukrani sana.
Bila shaka yako mengi ambayo tutayazungumza hii leo. Egbert, wewe ni mwandishi mkongwe, lakini pia kwa sasa ni mwanataaluma pia ambaye unaendelea kusukuma gurudumu la habari, maarifa na mawasiliano kwa umma. Lakini pia ndugu yangu Mwamnyanyi, wewe ni mchambuzi mzuri sana wa masuala ya michezo, lakini pia sayansi ya michezo. Karibuni sana. Kwa kuanza kabisa, kwanza nianze kwako Egbert. Matarajio yako kwa ufupi zaidi kuhusiana na bajeti ambayo tunaitarajia kuwasilishwa bungeni katika wizara hii ambayo mimi na wewe tunahudumu ni yapi?
Yapo mengi sana ambayo tunatarajia kwamba waziri atakaposoma bajeti yake kesho kutwa Jumatatu, mengi sana ambayo atayazungumzia, lakini hasa yale ambayo yako mbele yetu katika siku za hivi karibuni. Cha kwanza kabisa ambacho naamini na watu wengi sana watakaa kukisubiri kwa hamu kubwa ni maandalizi ya Tanzania kuelekea kwenye AFCON 2027. Hilo ni jambo la msingi sana sana ambalo taifa zima linatazama, sio taifa, Afrika nzima inalisubiri kwa hamu kubwa, kwa shauku kubwa sana yani. Kwenye ile pamoja bidi yetu ambayo ni ya Kenya, Uganda na Tanzania, sisi tumekuwa vinara sana kuhakikisha kwamba tunafanya haraka sana kuelekea huko yani. Kwa naamini hata kwenye bajeti hii ambayo itakusomwa hivi karibuni tarehe 4, lazima waziri ataeleza harakati ambazo tumejiandaa kuelekea kufikia kufanikisha kwa ufanisi mkubwa sana fainali za AFCON za mwakani. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo jingine, tuna jambo jingine kuhusu utamaduni mwezi wa 7 ambao ni kongamano kubwa sana la Kiswahili litakalofanyika Paris nchini Ufaransa. Ni jambo kubwa sana na nadhani itakuwa ni siku chache baada ya mwaka ujao wa fedha kuanza. Tayari kongamano nadhani itakuwa ndio kazi ya kwanza bila shaka atakayoifanya kama serikali kwenye mwaka mpya wa fedha utakapokuwa umeanza. Hiyo ni swala kuhusu utamaduni, kwa sababu lugha ndio utamaduni wetu. Na Kiswahili tunajua kimetambuliwa na Umoja wa Mataifa na UNESCO imeipa siku maalum kabisa ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi Julai kila mwaka. Kwa hiyo na nadhani kwenye shughuli ile ya Paris rais atakuwa mgeni rasmi, Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa najua kabisa kwamba hilo pia ni jambo ambalo watu wanatarajia kulisikia, kuona namna gani tumejiandaa kama nchi, kama vinara wa lugha ya Kiswahili duniani kwenda kushiriki kwenye kongamano hilo kubwa kabisa duniani. Hilo ni jambo ambalo pia litapa kipaumbele. Lakini pia maendeleo ya sekta ya habari.
Hii sekta ambayo tupo sisi, naamini pia ni jambo ambalo ni muhimu sana na ambalo watu wengi sana wanasubiri kulifahamu, na hasa wale tuliopo kwenye taaluma ya habari, namna gani serikali imejipanga katika kuhakikisha kwamba taaluma hii, sekta hii ya habari inazidi kukua siku baada ya siku badala ya kurudi nyuma. Kwa hiyo swala hili pia tunatarajia kulisikia, lakini pia mchango wa sekta nyingine ambazo zipo kwenye wizara hii, kwa mfano sekta ya filamu na nyinginezo katika uchumi wa taifa, kwa sababu tunaweza kudhani kwamba zipo kwa ajili ya kuburudisha tu, kutoa furaha kwa watu, lakini zina mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Hasa kwa uchache, haya yote haya tunasubiri kwa shauku kubwa sana kuyasikia kwenye bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya tarehe 4 mwezi huu wa Mei.
Wa tano. Shukrani sana Dr. Egbert Mkoko. Na kwa upande wa Geoffrey Mwamnyanyi, wizara hii imekuwa ni muhimu sana kwa maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla, ambayo kwa maneno mengine unaweza ukasema ni wizara yenye ushawishi, wanasema soft power ya nchi, ambayo sasa ndiyo inatusukuma katika mambo ya habari, sanaa, michezo na utamaduni, yote yanaanguka hapo. Kwa upande wa eneo amegusia hapa AFCON ambayo ndio inakuja mwakani, lakini pia kuna Miss World na yenyewe tuko nayo. Matarajio yako katika wizara hii ambayo inaenda kuwasilisha bajeti yake au makadirio ya bajeti yake kwa mwaka wa fedha 26/27 ni yapi?
Asante. Nafikiri jambo kubwa tutaangalia nguvu itakayokuwa ndani ya wizara juu ya mambo ya lazima na mambo ya muhimu yatakavyokuwa yakijiendesha au yatakavyoendeshwa. Mimi mtazamo wangu au kile ambacho nakitazamia zaidi ni kuona yale mambo ambayo yako kama nguzo ya lazima yatapewa kipaumbele kikubwa. Dr. Egbert nafikiri kama sijakosea jina lake nitakuwa nimesema sawa, ameshagusa baadhi akiwemo pia mashindano ya AFCON mbele yetu, na umegusia pia shindano la Miss World. Nafikiri haya ni maeneo ambayo tunatarajia kuyasikia namna gani ambavyo yamekuwa planned, yamewekewa fedha kiasi gani, namna gani ambavyo yatafanyika na ufanyikaji wenyewe unajengwa kwenye bezi ipi, kwa maana kwenye msingi upi. Nikisema msingi upi nazungumza jumla ya ujumuishi ya watakao kuwa wanasaidia jambo hili liweze kutokea. Kama unakumbuka vizuri, wakati anagusia kidogo Mheshimiwa Waziri Paul Christian Makonda aligusa pia hata watu ambao kwenye sekta binafsi wachangamkie fursa wakati mambo haya yanafanyika. Wakati yanazungumzwa pia hata wakati wa nyuma, hata alipokuwa bado waziri Mheshimiwa Palamagamba Kabudi aligusia pia namna gani ambavyo sekta binafsi zina mchango wa kuweza kusukuma haya mambo. Lakini kwa kile ambacho nakitazamia kutoka kwenye budget hasa kwenye wizara hii ya Habari, Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo ni namna gani sasa wenyewe kama wizara wametengeneza hiyo beam, huo msingi, hiyo nguzo ya kuyaona haya mambo ya lazima yanafanyika kwa ufanisi na yale ya muhimu yanapewa nafasi ya mwendelezo, kwa sababu sitarajii kuona mambo mapya mengi yanatokea kutoka kwenye misingi ya yale mambo ya lazima yaliyokuwepo kwa bajeti iliyopita. Yaani kama ni uboreshaji wa miundombinu kutoka kwenye msimu kwa mwaka uliopita wa bajeti, tutaona ndani ya wizara ikiwa kunafanyaje, kuna mwendelezo. Lakini sitarajii kuona mwendelezo ukiwa katika thamani ile ile, natarajia kuona ukiwa unafanyaje, unaongezeka kidogo. Kwa hiyo kama tulikuwa labda tunaboresha baadhi ya sehemu labda let's say kwa bilioni labda 32, tutarajie pengine ongezeko kwa ajili ya ku speed up kile ambacho Dr. Egbert alikuwa anakisema. At least tuwe tuna uhakika kwamba mambo yote yote yamekamilika kwa wakati ili tusiwe na bugudha kwenye maandalizi ya yale ambayo tunatarajia.
Shukrani sana. Na kwa kuangazia tu hii Wizara ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni ina taasisi ambazo pia inafanya nazo kazi. Hapa kuna miongoni mwa taasisi hizo ni pamoja na Kampuni ya Magazeti ya Tanzania TSN, lakini Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, lakini pia wako na Bodi ya Filamu Tanzania TFB, na wako na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA, maarufu sana hii, lakini pia Ofisi ya Haki Miliki Tanzania COSOTA. Yote haya yako ndani ya wizara hii, lakini Baraza la Michezo la Taifa ambalo ndo hili linaratibu sasa shughuli zote za kimichezo. Lakini pia tuko na Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika, lakini pia kuna Bodi ya Ithibati JAB kwa wale waandishi, lakini pia kuna Mfuko wa Utamaduni Na sanaa Tanzania. Yote haya yako chini ya wizara hii ambayo ndiyo inatuongoza kuhakikisha kwamba tunafikia pale ambako panastahiki. Tukija kwenye swala zima la habari, Egbert, wanahabari kwa namna ambavyo inafanyika ni kama vile wao, hata waziri wakati siku ya hitimisho la siku ya uhuru wa vyombo vya habari tarehe 30 mwezi wa 4 alisema kwamba wanahabari watafute uchumi, yani waimarishe uchumi wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huo uhuru ambao wanautaka. Kwa namna ilivyo na Rais Samia mwaka 2023 aliunda tume ya kuchunguza hali ya kutathmini hali ya uchumi wa vyombo vya habari, na akaja na matokeo ambayo alitolewa na mwenyekiti wa tume hiyo, ndugu Tido Mhando. Nini ambacho wanahabari watarajie kutokana na bajeti ambayo inaenda kuwasilishwa tarehe 4?
Ni ukweli ulio dhahiri kwamba katika miaka hivi karibuni niseme kumekuwa na mtikisiko wa uchumi kwenye vyombo vingi sana vya habari. Kumekuwa na sababu nyingi sana na ndio maana ililazimika kuundwa ile kamati iliyoongozwa na Tido Mhando pamoja na wengine kufanya tathmini kwamba nini imekuwa sababu ya uchumi kulegalega katika vyombo vya habari. Ulikuja na mambo mengi sana, matokeo mengi ambayo walikabidhi ripoti kwa Mheshimiwa Waziri na kisha kwa Rais. Na nakumbuka kwenye kongamano la vyombo vya habari mwaka juzi, sekta ya habari kwa ujumla mwaka juzi pale Mlimani City, alikuja Rais akaeleza kwamba analichukua ile ripoti kwa ajili ya kwenda kuifanyia kazi. Na moja kati ya mambo yaliyokuwepo na ambayo ilikuwa ikipigiwa kelele sana ni jinsi vyombo vya habari vingi vinavyoidai serikali, na kwamba kuna mabilioni ya vyombo vya habari ambayo yako kule na anashindwa kulipika yani. Sasa hii imekuwa ni wimbo wa muda mrefu sana, na kila wakati waziri hata rais mwenyewe amekuwa akisisitiza kwamba zile taasisi za serikali ambazo zinadaiwa zilipe ili uchumi wa vyombo vya habari uweze kuinuka yani. Na juzi Waziri Makonda tulipokuwa naye Arusha alisisitiza kuhusu swala hili, uchumi, ili uwe huru inabidi mfukoni pia pawe vizuri. Na ni kwa sababu gani amesema hivi? Ili uepuke ile kununuliwa na hasa na wanasiasa. Na alisisitiza sana hii, kuepuka vyombo vya habari na wanahabari kununuliwa na wanasiasa ili kutimiza, kwa sababu kununuliwa mwanasiasa anataka utimize malengo yake, ile ajenda yake ya nyuma ya pazia anataka uitimize, na anatimiza kwa namna gani? Anakununua wewe mwanahabari au chombo cha habari akijua kabisa kwamba uchumi wako umelegalega, kwa hiyo kwa sababu anataka pesa utachukua tu yani. Ukiwa na uchumi imara kama mwanahabari au chombo cha habari, ngumu sana kununuliwa na wanasiasa. Na alieleza hivyo ili vyombo vya habari vijikite kwenye kufanya kuleta maudhui ambayo yana maslahi kwa umma, yanatazama maendeleo ya nchi na si maendeleo ya hawa wanasiasa. Sijui kama ndio kwa mtazamo wake mkubwa sana yani. Ili mwandishi wa habari hata akienda kufanya habari ya uchunguzi aifanye kwa ufasaha bila kutegemea kwamba mwanasiasa akimpa pesa anaweza akajikuta kwamba anaidrop hata ile habari yenyewe yani.
Awe mzalendo.
Awe mzalendo. Kwa hiyo yote haya kwamba akiwa na uchumi wake imara mfukoni, chombo cha habari kinamsupport na kina uchumi wa kutosha, wanasiasa wala hatakuwa na tatizo kwake. Alizungumza kwa dhana hii yani. Na naamini kabisa katika bajeti yake mwaka huu, kwa jinsi alivyosisitiza swala la uchumi wa vyombo vya habari, uchumi kwa waandishi wa habari, naamini kabisa Waziri Makonda ndani ya hotuba yake hii ya wiki ijayo lazima atazungumzia sana maendeleo ya sekta ya habari na namna gani kama serikali imeazimia kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinainuka, vinakuwa imara na vinasimama na kustawi vyenyewe kama ilivyokuwa siku za awali. Kuna changamoto nyingi. Moja ambayo imekuwa ikitajwa sana ni kukua kwa teknolojia, ambapo sasa watu wengi hawategemei habari kutoka kwenye magazeti, radio, televisheni, wanapata habari online zaidi kwenye mitandao ya Dijitali, na hapo ni haraka sana, inatokea saa moja, saa moja dakika moja, kila kitu kiko kwenye kiganjani tayari yani. Sasa kidogo huko wengine wanasubiri mpaka saa 2 usiku inakuwa ni shughuli. Kama nyinyi mnasubiri mpaka saa ngapi kwenye taarifa ya habari yani. Sasa ni changamoto ambazo zipo na zinaathiri kweli utendaji kazi wa vyombo vya habari, lakini lazima hivi vitu vioane, viende pamoja yani. Hasa mtavioanisha vipi? Naamini kabisa pia hata katika hotuba hii ya waziri atazungumzia umuhimu sana wa vyombo vya habari niseme kumerge ile kazi yao, ile converge na mitandao ya kijamii, kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba unapata, sio tu unasubiri kwenye kuuza gazeti lako, lakini pia hata kufanya zile taarifa nyingine za kwenye gazeti zinakuwa online, afu unazifanya kuwa premium ili mtu asubscribe alipe kidogo, hata kama shilingi 200 au 300 au 500 ili aipate ile habari, baada ya kusubiri gazeti lako la kesho. Aipate leo kwa urefu kabisa yani, lakini kalipia kidogo. Kwa hiyo inaingiza pia pesa kwenye chombo cha habari. Kwa hiyo yote haya naamini kwamba ni mambo ambayo tunatarajia kwenye hotuba ya waziri. Atazungumzia kuhusu maendeleo ya sekta ya habari, na bila shaka atasisitiza sana swala la convergence kati ya vyombo vya habari vya kiasilia pamoja na vyombo vya habari vya kisasa ili kufanya kazi kwa pamoja, uchumi uweze kustawi yani, baada ya kusubiri matangazo peke yake.
Kuna mtu aliwahi kusema siku moja kwamba kwani wanaoanzisha media wanategemea matangazo?
Hilo ni swala moja ambalo ni swala moja la kuangalia sana. Ni kweli wapo ambao wanaanzisha chombo cha habari akiwa nadhani ile kwamba naanzisha chombo nikipata matangazo. Na matangazo mengi, unajua mtangazaji mzuri ni nani? Serikali. Sio wengine, ni serikali ndio mtangazaji mzuri sana yani, na wa uhakika yani. Kwa sisi tufanya kwenye vyombo vya habari tunajua hicho yani. Na unakuta ukienda kwenye vyombo vya habari vikubwa wanalalamika kwamba siku hizi hatuna matangazo. Yaani kiasi kwamba uchumi wao unategemea matangazo. Hii niseme kwamba ni tabia iliyokuwepo sana miaka ya nyuma. Na ni kweli vyombo vya habari vimeingiza pesa nyingi sana kwenye matangazo. Na si kweli kwamba matangazo hakuna. Matangazo yapo. Lakini yako wapi? Hilo ni swala jingine. Matangazo yapo mahali ambapo watu wapo. Mahali ambapo audience ipo. Matangazo yatakwenda kule yani. Leo hii kaulize magazeti makubwa haya ambayo tunayo hapa Tanzania. Sitaka kutaja majina, lakini vyombo vya habari vikubwa vya uchapaji vinachapisha magazeti mangapi, nakala ngapi kwa siku moja? Miaka 10 iliyopita gazeti moja la michezo lilikuwa inachapa nakala 100,000 kwa siku. Kwa siku moja. Na return yale magazeti ambayo yanabakia kwamba hayauzwi ilikuwa ni chini ya asilimia 5. Chini ya asilimia 5. Na kuna wakati walichapa zaidi ya 100,000 wakiamini kabisa kwamba habari hii inauza sana na kesho itauza sana.
Ina upenyo mkubwa.
Ina upenyo sana. Waliokuwa na matangazo walikuwa wanapeleka kule kwa sababu yalikuwa na watu. Kulikuwa na watu wananunua. Audience ilikuwa kubwa sana kwenye magazeti. Na hii ni magazeti karibu yote. Si haikuishia huko. Televisheni ilikuwa asubuhi, mchana, jioni, hata kwenye televisheni iwe ni kipindi gani, watu wanatazama televisheni sana, wanasikiza sana redio. Matangazo yalikuwa ni mengi mno, na ni kweli vyombo vya habari vilipata sana pesa. Na hata haya madeni ambayo unayasikia leo yanadaiwa, sio ya leo, sio ya jana, sio ya juzi, ya miaka hiyo ya nyuma. Na ndio sababu inakuwa ni ngumu sana kulipia, kwa sababu hata bajeti zake zilishapita siku nyingi sana. Hasa kiasi kwamba hata serikali, na serikali unajua inacheza na madodoso. Hasa kuongelea dodoso ile ya miaka 10 iliyopita na lilipaje leo hii inakuwa mtihani. Sasa nimalizie katika hili. Matangazo yamehamia kule ambako watu wapo. Ambapo ni wapi? Watu wapo online sasa hivi kiganjani. Na ndio sababu sasa hivi ukifungua wimbo wako mmoja, unatazama, unaangalia muziki tu kwenye YouTube. Ule unafungua muziki kwanza, unakuletea tangazo kwanza. Kwa hasira kufunga tangazo ili utazame wimbo, sio? Baada ya dakika 3 tangazo limekuja jingine. Ni kwa sababu gani? Kuna watu. Kwa matangazo yamekwenda kule yani. Na ndio sababu bila vyombo vya habari hivi vya asili, redio, televisheni na magazeti kuingia converge na kuingia pia kwenye online, Itakuwa ngumu kupata matangazo. Kwa hiyo ni lazima kuunganisha vyombo vyetu vya habari, redio, televisheni na magazeti na mitandao ya kijamii. Tunakuwepo kote kote yani, ili hata sisi tupate matangazo kupitia njia hiyo ya kupitia kwenye online platform zetu.
Naamini matarajio ya bajeti pia hilo litasemwa kwenye bajeti.
Naamini kabisa litakuja hilo, litajitokeza sana yani.
Shukrani sana Dr. Egbert. Na nikija kwako Mwamnyanyi, swala la michezo, sanaa na burudani kwa sasa sekta inazidi kukua. Katika maeneo ya michezo, sanaa na burudani kuna mengi ambayo yanaendelea. Kuna ujenzi wa miundombinu, kuna upanuzi na ukarabati wa miundombinu iliyopo, lakini mipya, mambo ya sport arena yamesemwa, hata bajeti ya mwaka jana ilizungumzia hilo miongoni mwa vipaumbele vyake. Kwa namna ilivyo mpaka sasa, wachezaji baadhi pia tumekuwa tukiona wakistaafu wanaanza kulalamika. Tutarajie katika bajeti ambayo inaenda kusomwa haya yote yatazingatiwa kwa manufaa ya sekta zenyewe pamoja na wadau wenyewe, yani wachezaji, wasanii, waigizaji, kama tulivyoona taasisi ambazo ziko chini ya wizara hii.
Kwanza umegusa mambo mawili tofauti ambayo kimsingi kwenye bajeti nafikiri yatakuwa yanatazamwa pia kwa namna tofauti. Jambo la kwanza ni eneo ambalo serikali inaweza kufanya, na jambo la pili ni wanaofanyiwa kama wanaweza kufanya. Kwa mfano, ukizungumza habari ya miundombinu ni sehemu ya kipaumbele cha wizara. Tunazungumza saa hizi uwanja wa Benjamin Mkapa huko kwenye ukarabati mkubwa. Uwanja wa Uhuru upo kwenye ukarabati mkubwa. Uwanja unajengwa Arusha upo kwenye matengenezo kwa maana ya utengenezwaji mkubwa. Zaidi ya bilioni 200 na kitu ziko huko. Uwanja wa Dodoma makadirio yake kwa zaidi ya bilioni 300 na huko. Ukichukua hizo picha, achilia mbali viwanja vya mazoezi kwa ajili ya kuelekea AFCON vitano Dar es Salaam, vitano Arusha, almost viwanja 10 vyote viko humo ndani. Ukichukua hiyo picha ukaanza kuanzia kwenye bajeti ya mwaka uliopita, kwa maana ya bajeti ya wizara kwa ujumla wake, itakupa picha kwamba serikali imedhamiria namna gani kuweza kusaidia vitu vya miundombinu viweze kukaa sawa sawa. Kutoka kwenye almost bilioni 519.6 unachukua unaweka pia kwenye miundombinu, sio jambo ambalo ni la kutilia mashaka kwa maana ya yale malengo ambayo serikali wamekuwa nayo. Sasa serikali kuwekeza kwenye eneo moja ili kurahisisha ufanisi wa kile ambacho kipo, sio tu kwenye football peke yake. Umezungumzia kwa mfano wachezaji wa mpira peke yake, lakini hii ni wizara ambayo inagusa kwenye maeneo yote. Kuna watu wa tennis, umeona knockout ya mama wiki hii na jana na wiki ile ambayo imemalizika, jinsi gani ambavyo mabondia wamekuwa wakicheza. Ukienda kwa upande wa riadha unaona kina Simbu jinsi ambavyo kwa wanafanya. Ukienda kwenye tennis, gusa kila sehemu, utakuta kuna vitu vinafanyaje, vinafanyika. Njoo kwa wasanii wenyewe, unakumbuka kuna mikopo walipewa hata msimu mwaka jana nafikiri walikuwa wanaambiwa waende wakachukua kwa ajili ya kuboresha maeneo yao na namna yao kutenda kazi. Kwa hiyo swala la kwamba serikali imefanya kazi yake kupitia wizara kutengeneza mazingira yakae sawasawa ili watu wachangamkie fursa ni jambo moja, lakini kuchukua hizo fursa inakuja kwenye utashi wa uwezo wa watu wenyewe ambao watakiwa wafanyaje waweze kuzishughulikia. Leo kuna viwanja vimetengenezwa, kuna academies nyingi zinafanya vizuri. Chukua mfano, kwa mfano academy kama ya Azam FC. Ukienda utakuta hakuna pengine ligi kuu mchezaji ambaye timu ambayo inaweza kukosa pengine mchezaji, kama inakosa ni kwa asilimia chache sana. Unakuta huko ndani kuna wachezaji ambao wametengenezwa. Ni kwa sababu gani? Serikali imetengeneza mambo yake vizuri, kama ni sera zimewekwa vizuri kwenye eneo la michezo, uwezeshwaji umewekwa vizuri kwenye maeneo yote, ndio maana hivyo vitu vinafanyaje, vinafanyika. Sasa kuwa masikini au kufanikiwa kwenye sports inakuja kwenye self management. Mimi kama mwanamichezo ninaweza kujimanage kwa kiwango gani? Na hili sasa ndo ninaposema mara nyingine sio tena mzigo wa serikali peke yake. Ikishakuwekea mazingira sawasawa na kila kitu kiko kwenye mikono yako, ni jambo la kwako wewe pamoja na sekta binafsi ziingie pia kwa miguu yote kwa ajili ya kusaidia hilo jambo. Kwa mfano, tunapaswa kuwa sasa hivi at least na uwezo wa kuanza kutenganisha ukuaji wa wanamichezo na kuifanya michezo kuwa kazi kwenye fikra za wanamichezo wenyewe. Yaani leo tuna vipaji vingi, nenda tembea kwenye mikoa tofauti tofauti.
Utakuta kuna watu wanacheza basketball. Amekuja juzi tu rais nafikiri wa basketball Hashim. Umeona jinsi gani ambavyo timu kama Dar City wale wamefanya vizuri, wameingia wanakwenda Rwanda kwenye mashindano kwenye hatua zinazofuata.
Dar City ilikwenda South Africa.
Lakini mpaka Dar City wanafanya hivyo, maana yake kule ndani kuna wachezaji ambao wako aware na kitu ambacho wanafanyaje, wanakitaka kukiachieve, kukifikia. Hiyo haiji kwa sababu tu serikali imekutengenezea miundombinu. Unaweza kutengenezea miundombinu na ikaharibika ikaoza hapo na watu
Tumeona nchi baadhi za Afrika ambazo zimeandaa
baada ya AFCON malizika viwanja vimekuwa na majani kiasi ambacho unafikiri kama ni eneo la ekolojia vile, kumbe ni sehemu
ni kiwanja ambacho fainali zilifanyika.
Kumbe ukienda ndani humo ukitafuta wadudu unawapata wa kutosha. Sasa hilo ni swala ambalo linahitaji pia watu wenyewe binafsi, sisi wenyewe kama wadau wa michezo kusaidia kutengeneza hilo daraja. Je, vipaji tulivyo navyo vimepewa nafasi kuanzia kwenye acquisition ya ukuaji wao, kutengeneza professionalism kiasi ambacho akifikia hatua ya kumaliza ile ladha ya kuona na enjoy kipaji, anaweza kufanya kuwa kazi. Leo tuchukue kwa mfano icon ya kwenye eneo la football, utamgusa kwa mfano mchezaji kama Mbwana Ali Samatta, sio? Sidhani kama Mbwana Samatta anahangaika na masuala ya kiuchumi sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu amepewa nafasi ya kucheza, kacheza, katoka nje, katengeneza mazingira yake. Sasa hivi anazungumzia habari ya kusaidia watu wengine. Tunamzungumza Hashim kwenye eneo la basketball. Amekwenda kafanya kazi yake, amekuja sasa anaisaidia nchi kupitia mpira wa kikapu. Lakini unaangalia watu kama kina Simbu jinsi ambavyo walikuwa wanafanya. Lakini nenda hata kwenye mifumo ya majeshi, na wachezaji ambao wanatoka kwenye mifumo yetu ya majeshi, watu kama kina Kidunda wametoka kwenye mifumo ya majeshi. Ni nini? Sio kwamba hakuna uwezeshwaji, unawezeshwa, ila wewe sasa kuchukua hiyo nafasi na kuifanya kuwa maisha yako ni jambo jingine ambalo linahitaji uelewa tofauti. Kwa hiyo kuna maeneo hayo mawili, eneo la serikali kufanya kazi yake na ambayo kimsingi imekuwa inafanya kila uchwao. Juzi tu hapa mko kwenye tathmini ya habari pamoja na dokta hapa. Umeona jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Waziri amewaita watu ambao wanafanya habari kupitia online TV, sio? Wameambiwa bana, kuna fedha zenu ziko hapa, njooni mchukue mboreshe vifaa vyenu, utendaji wenu. Alikuwa anazungumzia namna gani ambavyo dunia inajitransform kutoka kwenye zile analog systems inakwenda kwenye digital system, namna gani ambavyo unatoka kwenye mazingira ya asili, huondoki kwenye nguvu ya ueledi, ila unabadilisha namna ya kuwasilisha kupitia njia ya urahisi ambayo walaji wako huko kwa wingi mkubwa sana. Leo kuna baadhi ya magazeti yameshafungua mifumo yao ya online.
Kwa hiyo hilo tulitegemee kwenye budget.
unaweza kusoma Sasa kwenye bajeti maana yake lazima litakuwepo, linakuwa katika namna gani? Uwezeshwaji. Kama ni sehemu inahitaji fedha, maana yake tunategemea kwamba hilo eneo litafanyaje? Litaguswa. Na kimsingi limekwishaanza kuguswa. Kama tayari kuna mikopo imeshaanza kutoka ya uwezeshaji, maana yake tayari hata kabla bajeti haijasomwa, tayari unaona dhamira ya wizara imeshajiweka wazi kwamba okay, sisi tuna dhamira kufanya hivyo. Na mimi bana ni muumini wa kuamini kwenye matendo. Yaani mimi sio muumini wa kuamini kwenye maelezo mengi alafu matendo hakuna. Katika hilo sina mashaka na Mheshimiwa Waziri kwa maana ya Paul Makonda. Ni moja kati ya watu ambao wanapenda kusema alafu vifanyaje vitokee. Yaani sio masuala ya porojo kimeenda kimerudi. Siamini kama yuko kwenye hilo eneo. Tangu akiwa mkuu wa mkoa hapa Dar es Salaam, amekwenda Arusha, ulikuwa na namna gani ambavyo anafanya kazi zake. Ni mtu ambaye ni result oriented person. Yaani anataka tunasema tunafanyaje? Tunatenda. Kama ni A ni A, kama ni B ni B. Kama inawezekana iwezekane, kama haiwezekani haiwezekani. Inafanyika.
Shukrani sana
Sio masuala ya kuleta siasa Maneno mengi.
ya maneno mengi. Kwa hiyo mtazamaji, tuko naamini kabisa niko na Geoffrey Mwamnyanyi, ni mchambuzi wa masuala ya michezo, lakini pia niko na Dr. Egbert Mkoko, yeye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, tukiangazia kuelekea kuwasilishwa kwa bajeti ya Wizara ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni tarehe 4 mwezi wa 5 pale bungeni jijini Dodoma. Nikirudi kwako Dr. Egbert.
Ripoti ya 2023 ya kutathmini hali ya vyombo vya habari nchini ilionyesha kwamba kulikuwa na upungufu wa mapato, gharama kubwa za uendeshaji, kushuka kwa viwango vya uwekezaji, kubanwa kwa matangazo hadi uhaba wa rasilimali watu wenye ujuzi wa kisasa. Hapa kwenye ujuzi sasa, waziri, wakati mnaazimisha nilikuona pia ulikuwepo pale Arusha, alisema wazi kwamba hatuna waandishi ambao wametabahari kwenye eneo au maeneo kadha wa kadha. Tulitarajie hili kwenye bajeti inayokuja kwamba kutakuwa na waandishi sasa ambao aidha kupitia serikali ama kupitia mazingira ambayo atawekwa na serikali ya waandishi kuwa kutabahari katika eneo moja au katika maeneo ambayo tukisema huyu ni wa kilimo, huyu hapa, huyu hapa ni wa hapa.
Nadhani hili tukipeleka mzigo huu kwa serikali tutakuwa tunaionea. Hili inabidi lianze ndani ya vyombo vyetu vya habari sisi wenyewe. Kwa mfano, ndani ya TBC tunajua kabisa mwandishi A huyu ni mwandishi wetu wa masuala ya uchunguzi. Mwandishi B huyu ni mwandishi wetu wa masuala ya biashara. Kwa hiyo panapotokea issue yote ya biashara, tunajua kwamba hapa mwandishi huyu ndiye anayejua masuala ya biashara. Mwandishi C huyu amebobea katika masuala ya utalii. Mwandishi D amebobea katika masuala ya labda uchumi na fedha. Yeye ukimpeleka kwenye masuala ya uchumi, masuala yanayohusu fedha, sijui financial statements na mengineyo, balance sheet na nini, yeye ndio eneo lake, amebobea katika eneo hilo yani. Sasa sidhani kama hili linapaswa kuanzia kule serikalini, kwamba mpaka waziri aseme au aeleze umuhimu wa hiki ndipo twende tukafanye. Lazima tuanzie ndani ya vyombo vyetu vya habari. Lakini pia wakati mwingine lazima nianze kwa mwandishi mwenyewe wa habari. Wewe unataka kujikita katika kuripoti masuala gani? Na of course kama ukijikita katika eneo hilo, support utakayopata ya kwanza ni ya chombo chako cha habari. Kwa mfano, kuna kipindi gazeti moja, of course naweza kusema gazeti Mwananchi, walikuwa kila siku wana toleo maalum ambalo limejikita katika sekta fulani. Kwa mfano, ilikuwa ukienda Jumatatu labda toleo maalum la elimu. Kwa hiyo utakuta habari nyingi sana za elimu, makala nyingi sana za elimu, uchambuzi, analysis za kutosha za masuala ya elimu kwa siku hiyo. Unakuta hata kurasa 8 au 10 zote ziko dedicated kwenye elimu peke yake yani. Sasa pale kunakuwa na dawati maalum la elimu ambapo waandishi waliko pale kwenye ile dawati wamejikita kwenye elimu na sio kuandika makala peke yake. Ikitokea habari kwamba waziri wa elimu anakwenda sijui kufanya shughuli fulani masuala ya elimu, ni dawati lile ndipo litatoa mwandishi wa kwenda kwenye ile kazi, kwa sababu anajua kwamba anaifahamu sekta ya elimu vizuri sana. Inapotokea kwamba ni waziri wa, kwa mfano Waziri Makonda anakwenda kwenye eneo fulani, lakini kwenye ishu ya michezo, dawati la michezo ndio itapeleka mtu kule kwenye kufanya coverage, kwa sababu yule mtu anajua michezo vizuri sana yani. Sio tu mradi mwandishi wa habari aende kule yani. Na kadri anavyozidi kufanya zile habari kila wakati, anazidi kutabahari kama ulivyosema, katika upeo wa ufahamu wa masuala ya kama ni elimu, kama masuala ya afya, kama ni utamaduni, kama nini, inakuwa namna hii yani. Sasa nadhani hii tusiitwishe mzigo serikali, tuanze ndani ya vyombo vyetu vya habari, tuhakikishe kwamba tuna kama ni chombo cha habari kiwasupport waandishi wake ambao wanataka kubobea kwenye eneo fulani, na tumpe support, tumsaidie aweze kweli kubobea katika eneo hilo yani. Ikiwa ni pamoja na kufanya hata mafunzo madogo madogo haya, short courses, ziwe ni za michezo, ziwe ni za uchumi. Akienda wiki mbili, wiki tatu, anapata kitu kipya. Akija kuandika, anakuja kuandika katika mtazamo mpya. Unajua dunia inabadilika kila siku yani. Teknolojia inakuwa kila siku yani. Mambo mapya yanazaliwa kila siku yani. Akizidi kupata hata haya mafunzo muda mfupi, yatamsaidia kupanua uwezo wake katika nyanja ile yani. Kwa hiyo nadhani hili lianze kwa mwandishi kwanza mmoja mmoja ndani ya vyombo vyetu vya habari, lakini pia vyombo vyetu vya habari vitoe support kwa waandishi ambao wanataka kubobea katika eneo fulani. Isiwe kwamba wanataka Mwandishi akija kwako afanye kila kitu ambacho kinafanyika, yani aanzie michezo mpaka kwenda bungeni kwenye siasa. Sasa hiyo itakuwa
Dokta, nadhani kwa
Bana uchumi.
kabisa yani.
sababu tumegusia pia kama ripoti ambavyo ilieleza kutokana na uwepo wa madeni kwamba tutarajie waziri kugusia kwamba taasisi ambazo zinadaiwa ziwezeshe hizi vyombo vya habari na waandishi wake ili angalau sasa haya ambayo tunatamani tuyafanye kwa waandishi yanatimia.
Kwa kweli kama nilivyosema hapo awali kwamba hili kitu imekuwa ikitajwa kila mwaka toka mwaka juzi baada ya rais kupokea ripoti ile. Kila wakati rais akikutana na vyombo vya habari anagusia hilo. Kila waziri au naibu waziri wa sekta ya habari, Mwana FA pia. Nakumbuka hata mwezi wa pili Mwana FA tulikuwa naye Dodoma kwenye kongamano la sekta ya utangazaji mwezi wa pili wakati wa kuadhimisha siku ya redio duniani. Alizungumzia pia swala hili kwamba vyombo vya taasisi za serikali ambazo zinadaiwa na vyombo vya habari vya utangazaji vihakikishe vinalipa madeni haya haraka sana yani. Lakini kama nilivyosema, wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana madeni kulipika kwa sababu serikali inafanya kazi kwa nyaraka, kwamba huyu ilileta ile proforma kwamba tunaomba utangazie hiki mwaka fulani, umetoa ile huduma kwa kutumia ile proforma, unakwenda na invoice yako na kuna nimetekeleza ulichoomba, sasa naomba malipo yako.
Ilikuwa mwaka fulani.
Kama hakuna hizi documents, hizi nyaraka, yani serikali sijui itaanzia wapi kulipa. Na atakaye kwenda kulipa baada ya mwaka mmoja CAG atakuwa yuko mgongoni kwake. Na atakuwa mgongoni kwake kweli. Alafu sisi wenyewe wana habari tutasema ufisadi ulifanyika
Yeah, kabisa. Ameingia.
Kafanya mambo pale.
alafu ameacha. Kumbe alikulipa wewe. Kwa hiyo wakati mwingine kunakuwa na tatizo hilo yani. Sasa sijui mwarobaini upi utasaidia hili litekelezwe kwa 100%. Sijui. Miaka miwili karibu mitatu sasa hivi bado haijatekelezwa kwa 100%. Vyombo vinalia mpaka sasa yani. Nilikuwa ni mwishoni wa mwaka jana, kuna gazeti moja lilisitisha uchapaji kwa karibu mwezi mmoja, wakisema kwamba wanadaiwa na printer, yani mchapaji wa gazeti anawadai, na wao wanadai serikali ambayo haijawalipa. Kwa hiyo akasitisha kuchapa gazeti lao yani kwa mwezi mzima. Sasa nadhani huu ni mwarobaini kitu ambacho kinahitaji mwarobaini wa pekee kukamilisha, na sidhani kama hata bajeti ya wizara peke yake itatosha kufikia tamati ya hii tatizo yani. Nadhani mtihani mkubwa sana ambao upo kwenye sekta ya habari.
Shukrani sana Dr. Egbert. Kwa upande wa mwaka bajeti ambayo tunamaliza mwezi wa saba, ilieleza baadhi ya vipaumbele kwenye bajeti. Mojawapo ni upanuzi wa usikivu wa TBC, kununua mitambo mpya wa uchapaji wa serikali, lakini pia kukuza Kiswahili kikanda na kimataifa, na ujenzi wa ukumbi wa wazi wa sanaa, watu wa sanaa na utamaduni. Kuna ukumbi ambao uliwekwa ndani ya bajeti, jumba la changamani la filamu ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba waigizaji kutoka ndani na nje wanapata platform kwa ajili ya kutengeneza maudhui yao.
Hiki ndo kijiji kama cha Hollywood eh? Okay.
Ujenzi wa arena ya michezo na sanaa, hii imeombwa sana, hata pia wasanii wamesema sana.
Yeah, yes.
Tumemsikia hata msanii Diamond naye akilizungumzia hilo, lakini ujenzi na uimarishaji wa miundombinu ya michezo katika shule za michezo. Shule mojawapo ni shule ya Amali ya pale Kwimba mkoani Mwanza, na ni sehemu ya kitega uchumi cha wizara hii kwa sababu wanapata
Nadhani kwa Dr. Tiboroha yuko kule.
wanaingiza fedha sana.
Yeah.
Kwa namna ilivyo tutarajie kwamba kwa sasa tumeongeza na mengine. AFCON ilikuwepo toka 2023 tulipata bidi ikawa tayari. Maanake bajeti iliyopita ya mwaka 24, 25, 25, 26 ilikuwepo tayari na michakato ilishaanza, ujenzi wa miundombinu tayari, lakini pia ujenzi wa miundombinu mingine, maana sio michezo tu, kwa kushirikiana na wizara nyingine.
Yeah. Yeah.
Lakini pia katika swala zima la michezo katika mawanda ya elimu, kwenye elimu zetu za msingi na sekondari, mtaala umeeleza wazi kwamba ni sehemu ya kutambua, wanaita elimu ya amali. Tuitarajie kwenye bajeti ijayo kama sehemu ya sasa tunafanya hivi vitu, kama tunafundisha shuleni basi viwe na mwendelezo. Nikianza na Mwamnyanyi, baadaye nitakuja kwako.
Yeah, nafikiri wizara inatazama maendeleo kwa jicho pana, na jicho la wizara nafikiri lina hatua zake, na ndicho ambacho mimi natarajia kutoka kwenye budget.
Mwanzoni wakati naanza kusema nisema natarajia kuyaona mambo ya lazima na mambo ya muhimu. Sio mambo yote ya muhimu kila wakati ni ya lazima, ila yale yote ya lazima yanakuwa ni ya muhimu. Kwa mfano kuelekea AFCON 2027 ni jambo ambalo halina tena muda, ni jambo ambalo linataka utekelezaji, sio mipango tena. Zile habari za mchakato kwa hapo hazihitajiki. Tayari lazima watu wawe kazini wanafanya. Sasa ukiwa kule ujenzi wa barabara sema men at work, unaona kabisa kuna kibao kiko pale mbele Yani watu wako kazini.
Kimeandikwa.
Lakini kuna baadhi ya mambo yanataka pia nguvu ya jumla ya bajeti. Yaani kwa mfano ili kufacilitate, ili kuhakikisha kwamba maeneo mengine ya shule za sekondari, shule za msingi, michezo kama UMITASHUMTA, UMISETA inafanyika kwa ufanisi kuendelea kukuza vipaji, uwe na uhakika kwamba haitokuwa sehemu ya matumizi ya nguvu kama ambavyo inatazamwa kwenye AFCON. Kwa sababu nje ya kuifanya tu AFCON kama sehemu yetu sisi ya kwamba Tanzania, Kenya na Uganda tumepata hiyo nafasi, lakini sisi ni sehemu yetu ambayo inaunganisha na wizara nyingine kama wizara ya utalii. Maana yake ni kwamba tunatarajia kuitumia hiyo kama sehemu ya utalii.
Utalii, yeah.
Watu waje waende kwenye mbuga zetu za wanyama, waende kwenye mlima Kilimanjaro, waende Zanzibar wakaenjoy, lakini vile vile tuitangaze zaidi Tanzania, kufungua milango mingine ya kiuchumi kupitia uwepo wa watu, kwa sababu dunia itakuwa inafanyaje, inatazama hapa. Sasa ikishafikia hatua hiyo, tunarudi kwenye ukubwa wa budget tulionayo. Wizara nyingine zinataka nini? Je, tunapoanza kuangalia kwenye haya maeneo madogo madogo yana nguvu ya ulazima au nguvu ya umuhimu? Kuyapima kwenye nguvu ya ulazima wakati mbele yake tuna AFCON, tuna matamasha kama hayo ya Miss World, kuna issue kama hiyo ya lugha ya Kiswahili. Ni vitu ambavyo ni kama vinaongoza, yani kama ni trend nasema hiki ndio kichwa chenyewe, yani ili kiende lazima kiwepo pale mbele. So mgao au uwezeshwaji wa maeneo mengine itategemeana pia na ukubwa na uwezo wa bajeti yetu, kwa sababu haiwezekani ukalazimisha kila kitu kifanyaje kitokea tu once. Hilo jambo haliwezekani. Hata wewe mwenyewe Tobias au Dr. Egbert hapa nyumbani kwako hauli tu kwa sababu umetaka. Yaani kuna vipaumbele, kama ni kulipia watoto ada utawalipia, and then vitu vingine utafanya. Kuna wakati unaahirisha hata kuweka chombo chako mafuta kwa sababu kuna kitu unatakiwa ukifanye kwanza. So hata kwenye wizara nategemea kuona yale ambayo ni ya lazima ndio yatafanyaje, yatatangulia, lakini sitegemei pia kuona yale ambayo tunaona kuwa ni ya muhimu. Kwa mfano kwenye issue kama hizo za shule, kuwezesha kwenye eneo la kutengeneza equilibrium, ule mzani ambao uko sawa kati ya michezo na elimu, havifanyaje, haviachani. Mimi nikupe mfano mdogo. Kama kuna kitu nimekuwa nikikifanya, actually nimekuwa nakutana na wachezaji wengi hasa kwenye eneo la kufanya counseling na therapy za wachezaji. Kama kuna kitu kikubwa ambacho nimekuwa nikikiona, wachezaji wengi au hata wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye eneo la michezo wanapata changamoto, na amegusia Dr. Egbert pamoja na mwenyewe kwenye eneo la ule weledi wa wanahabari, hasa kwenye kwa mfano kwenye eneo la michezo. Tumekuwa na changamoto ya kupata watu ambao wana stability kwenye weledi. Unaona, tulikuwa tunazungumza hapa habari ya kwamba watu wanaweza wakayumbishwa kwa sababu mfukoni hawana kitu. Mheshimiwa Waziri amezungumza, amegusia hilo. Lakini stability ya kwanza inaanza kwenye ufahamu. Kama ufahamu wako utashindwa kukupa uwezo wa kuwa na logic, tafsiri yake ni kwamba hata ukiletewa andazi ukarushiwa hivi, maana yake utahama kwenye nini? Kwenye njia. Kwa hiyo eneo la mama la kwanza la kushughulikia ni kwenye nini? Na ndio maana sports, iwe ni golf, iwe ni volleyball, iwe ni basketball, iwe ni football, iwe ni ngumi, sehemu ya kwanza mama ni hapa. Sehemu yote ile unazungumza washairi, eneo mama la kwanza la kutengeneza ni wapi? Ni hapa kichwani. Na hapa panaanzia kwenye hatua ambazo ni za msingi, na hizo hatua haziwezi kukimbia shule. Sisi hapa wote tunazungumza kwa sababu kuna sehemu imetusaidia kuwa weledi kwenye hayo maeneo, ndio maana tunaweza kuzungumza namna hii. So hata kwenye michezo na sanaa na tamaduni, ili watu wawe thabiti kwenye utendaji, wawe thabiti kwenye kuishi kile ambacho ndio kazi yao, lazima kwanza smartness ianzie wapi? Hapa kichwani. So natarajia bajeti iweze kugusa angalau hasa kwenye maeneo ya mafunzo. Ukifuatilia kwa mfano ukifuatilia dira ya taifa Mpaka mwaka 2050. Utaona moja kati ya maeneo ambayo yanazungumzwa ni namna gani ambavyo vitaibuliwa vipaji. Ukienda kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi utakuta pia inagusa kuhusiana na kuibua nini vipaji. Sasa hivi vipaji ili viibuke viwe sawa sawa, lazima vikutane na uwezo wa kiutendaji ambao unakuja wapi? Kichwani. So mimi natarajia kuona budget hata kama haitokuwa na power kubwa kwenye maeneo hayo ya kielimu na ambayo inaenda sambamba na michezo, walau yakiwa yamesukumwa haya mambo makubwa ya AFCON, Miss World pamoja na hilo tamasha la Kiswahili, at least kuna mafungu ambayo yatakwenda kuwezesha haya maeneo mengine ya michezo, sanaa na utamaduni yaweze kufanyaje, yaweze kuinuka. Kwenye majumba, kwenye sanaa tayari tumekwisha anza kuona vitu vinafanyika. Kama kuna hizo milioni zimewekwa kwa ajili ya wanahabari online ili waweze kusogea, tafsiri yake hata maeneo mengine haishindikani, lakini vipaumbele vinatofautiana kwa sababu kipaumbele ni kile ambacho unakipa nafasi, heshima, thamani na muda wako kwa wakati ambao unahitajika.
Shukrani sana Mwamnyanyi. Ni tukiwa tunaelekea ukingoni, mwaka 2024 2025 bajeti ya wizara hii ilikuwa zaidi ya bilioni 285 kwa mwaka huo, lakini pia ilikuja kuongezeka hapo baadaye kutokana na baadhi ya vitu kuongezeka ikiwemo AFCON baada ya Tanzania kutajwa mwenyeji. Lakini pia kuna bajeti ya 2025 2026 ilikuwa zaidi ya bilioni 519, na hapa tunazungumzia kwenye matumizi ya
Ilikuwa 519.6 eh?
Kwa upande wa mwaka 25 26.
Sita, sawa sawa.
Hii ni bajeti ambayo tunaenda kuimalizia. Hatujajua kwamba imetolewa yote ama la, maana kuna kutenga bajeti na bajeti kutoka yote kama ambavyo imeombwa. Lakini kwa hii ya 24 25 ilitolewa na kuna impact ikaongezeka kutokana na shughuli mbalimbali ambazo ziliongezeka, lakini tutarajie kwamba kwa 26 27 itakuwa maradufu ya hizi ambazo nimezisema hapa.
Maradufu ukisema ina maana kwamba itakuwa ni trilioni.
Itaongezeka.
Maana itadouble.
Tukiziweka na hizi kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tumeyaeleza hapa kwa michezo, yani maeneo mengi.
Maana maradufu maana yake ni mara mbili. Mambo ni mengi sana kwa kweli, ni mengi sana, lakini bado kuna sekta nyingine ambazo zinahitaji pia pesa. Na wote kasungura ni kale kale. Inabidi sasa mkagawane, mwingine achukue kapaja, mwingine kamkono, mwingine achukue shingo.
Kapu ni moja.
Yeah. Lakini naamini masuala yote ya msingi ambayo tumeainisha hapa toka mwanzo yatapata fungu la kutosha ili eneo hilo liweze kufanyika kwa uhakika zaidi yani. Yeah, lakini na masuala na sehemu nyingine inawezekana ikapunguzwa ikawa si kubwa kiasi hicho, ili kuweza kwamba yale mambo ambayo ni ya lazima aliyosema Godfrey kwamba kwamba Yes, yale ya lazima basi yafanyike kwa ulazima wake ule ambao unapaswa kufanyika yani.
Ya lazima na muhimu.
Yale ambayo ni ya muhimu yatapewa umuhimu wake, licha ya kwamba yale ambayo ni lazima kwa kweli itabidi lazima yapewe umuhimu mkubwa zaidi kuliko mengine. Na ikiwezekana hata kupunguza kwenye bajeti za wizara nyingine ili huku, kwa sababu kwa namna yoyote ile yani hatuwezi tukaacha au tukafanya AFCON ifanyike ikiwa substandard. Yani hiyo haiwezekani. Yeah, yani kwa namna yoyote ile yani.
Miss World pia.
Halipo.
Yani halipo. Ni lazima ifanyike katika kiwango kinachotakiwa yani. Na huu ndio mwaka wa mwisho kufanya maandalizi.
Na kuna nchi imeweka standard, inatajwa kuweka standard, Morocco. Kwa sasa hivi benchmark yetu ya maandalizi ya michezo Afrika ni Morocco.
Yani ile bar iko juu sana kiasi kwamba sasa kuifikia ni shughuli kubwa sana. Ndio maana unaona hata sekta zile zinazoambatana na michezo au na mashindano haya spidi yake ni kubwa sana. Tunaona jinsi ujenzi wa barabara unavyoendelea kwa spidi sana Dar es Salaam. Sasa hivi hivyo na Arusha nimeona wiki mbili tatu zilizopita waziri mkuu alikuwa Arusha na watu wa Wizara ya Ujenzi kuangalia miundombinu ya kwenda kwenye viwanja kule kwenye uwanja kule Arusha. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mambo mengi kuna haja ya bajeti itaongezeka, lakini si maradufu kama unavyosema. Itakuwa hivi, itaongezeka kwa kiasi fulani yani. Ingawa haitaweza kufikia kwenye trilioni na zaidi huko, hapana.
Kwa upande wako Mwamnyanyi, unatarajia kutokana na trend hii ya kuongezeka kutoka 24 25, 25 26, tutarajie 26 27?
Mimi nina fikra tofauti kidogo na dokta. Ninaona kama itaongezeka, inaweza kwenda hata kwenye umaradufu.
Na nimeiona na naitazama hivyo kwa sababu ya kuona pia wizara nyingine jinsi gani ambavyo pia zime maximize, zimeongeza pia ukubwa wa bajeti zao, na kwa sababu ya unyeti wa mambo ambayo yako mbele yetu na kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikiona Mheshimiwa Waziri akifanya mambo yake, nafikiri angependa kuwa na uhakika sana mambo anayofanya kupitia fungu alilonalo.
Analokwenda kuliwasilisha.
Yaani sifikiri kama anapenda kukwama. Na kwa mantiki hiyo na kwa sababu yaliyo mbele yanakwenda beyond Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maana ya kwamba inageuka sasa inakwenda mpaka kwenye utalii. Nafikiri ili fungu litafanyaje, litakwenda pengine maradufu kama ulivyosema.
Shukrani sana, na kwa dakika moja moja ni wape ya kumalizia kabisa. Kwa upande wa habari, unaona mabadiliko makubwa kupitia bajeti inayokuja?
Yeah, nadhani tutegemee bajeti ambayo itatoa dira na mwelekeo mpya sekta ya habari. Kumekuwa na malalamiko mengi sana ya sekta hii kuonekana imeyumba kidogo, inapoteza ule mwelekeo uliokuwepo siku za nyuma. Kwa hiyo naamini kabisa kwa bajeti hii ya mwaka huu itakuwa imefanya tathmini ya kutosha ya hali ya sasa ya vyombo vya habari Tanzania na kuangalia namna gani vinaweza vikawa bora zaidi kwa kipindi cha mwaka ujao wa fedha kuanzia Julai na kuendelea mpaka mwezi Juni mwakani. Kwa hiyo natarajia kabisa kwamba bajeti ya mwaka huu itatupa dira nzuri zaidi ya vyombo vya habari Tanzania, na kwamba huenda mwaka ujao wa fedha hali ya vyombo vya habari kidogo ikawa bora zaidi kulinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita.
Shukrani sana Dr. Egbert. Mwamnyanyi, kwa upande wa michezo, sanaa, utamaduni, unaona kwa bajeti inayokuja tunakwenda kuwa bora zaidi?
No. Yes, mi naona kama tunakwenda kuwa bora kwa maana ya namna ambayo serikali itafanya, lakini ninatamani kama wanaofanyiwa wawe tayari kwa kiwango ambacho serikali iko tayari. Sijui kama umenielewa.
Kuanzia wadau mpaka wahusika wenyewe.
Kuna watu bado wako kwenye standard fulani ambao wanataka kusema wanasubiria ngoja tuone kama itakuwa. So, mimi wanasema kuna kitu kinaitwa bahati. Yaani bahati ni nafasi inapokutana na maandalizi, ndio naita kuwa bahati. Yaani watu wajiandae kwa sababu spidi ya wizara yenyewe inataka watu walio tayari na si vinginevyo. Lakini ninaona kuna jambo, hatua zitapigwa. Sasa utayari wa watu ndio utafanya kile ambacho kiko planned na wizara kuthibitika kwamba okay, tulichokuwa tunafikiria hiki hapa kimekuja. Vinginevyo kuna watu wataachwa kwenye hili basi ambalo Mheshimiwa Waziri anakwenda
nalo. Shukrani sana Geoffrey Mwamnyanyi, ni mchambuzi wa masuala ya michezo, amehitimisha hivyo kwamba kuna baadhi ya watu wataachwa kwenye basi la wizara ambayo linaongozwa na Paul Makonda akiwa ndiye waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Chini yake pia kuna Mwanafei ambaye ni Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wake, lakini pia katibu mkuu Bwana Gerson Msigwa, wakiwa pamoja kuhakikisha kwamba wanasongesha gurudumu hili la wizara, lakini pia pamoja naye naibu katibu mkuu Bwana Metusela Ntonda. Shukran sana kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi. Tumekuwa na mjadala kuelekea uwasilishaji wa bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo inawasilishwa tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Hii tunazungumzia Jumatatu. Nilikuwa na Dr. Egbert Mkoko, yeye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, lakini pia nilikuwa naye Geoffrey Mwamnyanyi, yeye ni mchambuzi wa masuala ya michezo, lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya michezo, sports science, akijikita zaidi katika eneo la ufahamu, yani psychology. Huko ndiko ambako amekuwa akifanyia mambo ya counseling bila shaka. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hii leo.
Shukrani sana.
Shukrani sana Bwana Geoffrey.
Asante sana.
Shukrani sana wewe mtazamaji, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa TBC1. Naitwa Tobias Masalu, nikutakie utazamaji mwema. Bye bye.